Samba safari yanipeleka Bunyari, Rwanda. Hii kazi itaniua huku papa. Hii. Sasa na hii ni kazi ya pasta kusafisha huku vitu zingine na kuja kunipeleka kazi hapo hivi. Na mzee wa huku hata ananga akili. Kazi yake ni kutunga tu bibi mimba, mimba, mimba. Hmm? Peana mimba ya watoto 10, watoto 20, kwani unaenda World Cup? Unataka kutengeneza Qatar national team? Jinga sana. Na hizi vitu hizi kuni narusha kwa fence. Naenda kuuza. Hao mama wanauzanga chips mwitu pale hivi. Hapa nakulanga chips mwaka mzima na hizi kuni. Hmm? Vile niko njaa. Hii mandazi. Hata sijapeko hii. Hii sijapeko. Hmm? Hmm. Surviving for the fittest.
Gisaganeke. Uko hapo unakula mandazi na tumelala njaa. Akili yako iko sawa?
Hivi umetokea kwa wapi?
Nauliza akili yako iko sawa? Uko hapo unakula mandazi na tumelala njaa.
Hata hiyo mandazi ni mtu amepita hapa tu akanionea huruma akanipea.
Pesa ziko wapi za mtoto kuenda shule?
Pesa.
Eh.
Na bado nakumbuka hizo pesa nitakutumia yako.
Nataka pesa mtoto arudi shule saa hii.
Si unajua nilikuwa nimekupromise. Bwana siamue kitoka mtu wa kwanza kukula ni wewe mamu.
Mbona unakuanga unadanganya kila siku kila siku na pesa na watoto wanafukuzwa school fees na uko hapo unakula mandazi na tuko njaa.
Na understand. Na understand na ninakuelewa kabisa. Ama nifanye hivi, wacha niuze chokoo yenye iko nyumbani, nikikucheko nitakupea hiyo pesa.
Ulitoa wapi pesa ya kununua mandazi?
Hiyo hata nimepaiweko tu, nimenunuliweko tu na majamaa.
Na nani?
Niko na marafiki wengi huku.
Hakuna mtu atakununulia mandazi kama wewe hujui umenunulia. Meaning uko na pesa na hutaki kuleta chakula nyumbani.
Ah, sijakataa,
Kwani kazi yenye unafanya ikulipi?
sijalipwa haki. Mungu mtoto wangu ako na ujinga, acha nilipeko.
Ona, wacha tufanye hivi. Naenda hivi, lakini usirudi kwa nyumba kama una pesa. School fees na chakula ni sawa?
Ai mamu tulieko, tulieko mamu.
Acha kuniita mamu.
Mamu sikuange hivyo.
Acha kuniita mamu.
Mamu sinapenda kupendeko.
Hakuna vile unaweza kuwa hapo unakula mandazi na huko nyumbani tumelala njaa na watoto wamefukuzwa school fees.
Mimi nakupendanga tu na mapenzi. Ai ai, unajua sikuange mtu wa mahasira.
One word for you. Hakuna za akili, akili sitaki ujinga.
Ah, vipi sasa?
Nakwambia hivi, acha niende hivi. Ukirudi kwa nyumba bila hiyo pesa, nisiwahi kuona kwa hiyo boma.
Ai ai ai. Yeah. Yeah. Nilikuwa tu hiyo kuku niuze ili nikule hapa hii matasi ili mradi nipate nguvu. Ndiposa hata nipate kazi ya kuoshaosha huku. Hmm? Sasa hiyo pesa itakuweko wapi Mungu wangu?